Kitu kidogo anatoa tu mtu, yaani yeye kama anatoa kitu kidogo kajiona kwamba haiwezekani. Fayajiul miskin, anakuja maskini ya Mungu, ila abwabihim, kwenye milango yao. Kwa hakika fayastakiluna, wanajidharau watu, wanajiona kwamba kidogo sana, an yu'tauhu, kile ambacho atampa maskini, kibaki moja cha mchele, kitu gani kitu gani, naona ndo nimetoa nini. Atamra, pengine mtu katoa koko atende, walkasrata, na pengine anamiliki kipande cha mkate, kipande kidogo cha mkate, bwana, kilichopo ni hichi. Basi wakajiona ya kwamba wengine hawana kitu. Mwenyezi Mungu akateremsha hii, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Na vile vile kuna baadhi ya watu wakaanza kujidharau. Wakana akharuna, na kuna gurupu nyingine ya pili, yarauna, walikuwa wajiona kwamba annahum la yulamuna, wao hata wakifanya madogo madogo hawalaumiwi. Mwenyezi Mungu ataachilia mbali, dhambi gani nayo hiyo? Ala dhambi, juu ya dhambi ambayo aliyasiri ndogo ndogo, waliona kwamba hiyo hatulaumiwa. Na hiyo ndio jamii yetu, wengi wetu tunahisi hivyo. Kuna baadhi ya madhambi tumeondolea uzito. Kwa mfano alkadhiba, kuna uongo wa kawaida, sheti mtu autie kidogo barazani, hapastawi mpaka aweke kasumba ya uongo na ajulikane hasa kama jamaa anakuja fulani huyo. Sasa hivi patastawi hapa na tutacheka sasa hivi hapa mpaka mbavu zatuma. Maanake yeye ndo mwenye kutoa habari ambazo kweli imo, uongo umo. Wanadhara, na wengine wamedharau kutazama. Kule kutazama wamekuona basi hichi tu ni kanda ya video tu hii. Kwa kitu gani? Kwa nini mtu kweli huyu wa kitu gani? Si mtu kweli, si haya masanamu tu haya, picha tu hii. Na pengine kaona hawa ni watalii tu hawa, manyama tu hawa, kapita madhali uchi uchi, kapita na chupi tu, wacha kidogo niangalie kidogo. Mwenyezi Mungu atajua kwamba jambo hili siwezi kuepukana nalo mimi hili. Walghiba, na wengine wamedharau ghiba, kusengenya imekuwa jambo la kawaida. Hawezi kuishi kutwa moja, lazima atasengenya. Wa ashbahi dhalika, na mengine ambayo yameshabihiana na hayo. Yaquluna, wanasema innama wa'ada Allahu an-nara, hakika Mwenyezi Mungu ameahidi moto, fil kabairi, katika madhambi makubwa makubwa, na sio kama haya. Basi hapo ndio Mwenyezi Mungu akawaletea aya hii, ni kwamba mambo hamjayajua. Lau ta'lamuna ma a'lamu, Mtume kawaambia watu, laiti umati wangu mngejua ninayojua mimi, la dhahiktum qalilan, wallahi mkecheka kidogo duniani hamna raha, wala bakaitum kathiran, na mngelia sana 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 sana. Ninachokijua mimi huko juu mbinguni, ma min mawdhi'in fi samaa, hakuna hata nafasi ya kuweka vidole vinne huko mbinguni, illa isipokuwa wa malakun, kuna malaika, qaimun au rakiun au sajidun, hakuna nafasi mbinguni. Atati samau wa haqqa laha an taita, imenungunika mbingu na ni haki kwake mbingu kunungunika. Kunungunika kama umepanda chombo ukasikia spiringi zinadaja zinataja, pengine mtu weight yake ilivyo. Gari ishapakia watu kiasi ambacho nyuma sasa imelala. Abiria waliopakia kwa hakika ni watu wenye uzito wao, basi gari kwa hakika yote imelala, yaonekana tairi kama hazina pumzi. Na wakitoka wale watu, basi hiyo imekuja juu pale, inaambiwa atati samaa, na mbingu na vile vile imenungunika. Wa haqqa laha, na ni haki kwake mbingu antaita, kunungunika, kwa sababu ma min maudhi'i qadamaini, hakuna nafasi ya kuweka hata nyayo mbili mbinguni, illa wa malakun, isipokuwa huko mbinguni kuna malaika, ima amesimama au karukuu au kasujudu au kuliko katika itidali. Hapa maswahaba ilibidi walie kwa kwikwi. Mtume anatuambia kama hivi, Tungeyajua anayojua yeye, tungecheka kwamba hatuna kidogo tu, kumbe tungelia sana. Watu wakalia sana, wakaweka nyuso zao katika mikono yao, watu wakawa wanalia sana. Hivyo ndivyo ilivyo. Hapana kudharau dhambi yako, na vile vile usidharau jema lako. Hakuna pahala atakapoonea uchungu mtu siku ya Kiyama isipokuwa kwa mu'min. Ataona tabu ya kwamba kwa nini nikaacha ile kablia na baadia mimi. Daraja yangu sasa hivi hapa ningepanda juu mimi, lakini nimekomea pale, mezama watu wanampita wale, hata fulani vile vile kanipita pale, hata yule namdharau sana mimi yule mdogo wangu mimi yule, na kwa ilmu nampita vile vile, anipati mimi yule, lakini huyo anakwenda juu. Mtu hakudharau matendo mema, hakudharau kablia wala baadia, hakudharau sadaka wala zaka. Katika pahala ambapo ataponea uchungu mtu na katika pahala ambapo ataponea uchungu asi, ni kwa nini hakujizuilia na ubaya ule? Ataona tabu sana, kwa nini nikafanya mimi? Na uwezo wa kujizuilia nilikuwa nao, lazima ninywe, si lazima bwana. Nikijibwenga wakinambia watu hivi na hivi, najibwenga. Leo hii naona mwenye hatari yake. Sasa yule muumini anaona uchungu kwa nini kaacha kufanya taa, na yule asi anaona uchungu kwa nini kaacha kufanya mabomu, kuacha kujizuilia na maovu. Alimradi aya hii kwa hakika imeranda na imekamata nyanja zote. Masahaba wamesema kama Qur'ani nzima ikushuka na aya peke yake ingetosha kabisa kabisa, aya hii ingetosha kabisa kabisa.